I say, mimi naitwa MC Kimodoa. Ni MC ambaye nashiriki katika matukio ya sherehe mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam pamoja na viunga vyake. Lakini siku ya leo ni usiku wa familia ya kina Mateo Ponela pamoja na Pendo Mpahu, ambao hawa ni kutoka Dodoma, sorry, ni kutoka Kigoma pamoja na Songea. Usiku huu tuko katika ukumbi wa Wikicha Hall ambao unapatikana maeneo ya Banana, na hapa siku ya leo tulikuwa tukirindima, watu wamekula na kunywa, watu wamecheza na kuburudika vya kutosha. MC Kimodoa nimesimamia sherehe na namna unavyoiona na namna jinsi unavyoona mambo jinsi yalivyokuwa yakienda na watu walikuwa wakiburudika pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini huduma yangu ninayoitoa ni MC na mziki, video pamoja na picha za mnato, yani video production. Tunafunga projector kama unavyoziona katika ukumbi pamoja na screens ambazo pia wakati mwingine tunaweza tukaziweka katika kumbi zetu. Na kwa kifupi ni kwamba sherehe ya leo tutaweza kuangalia watu mbalimbali na kuwahoji ni namna gani ambavyo wameweza kuiona sherehe, jinsi gani ilikwenda na jinsi gani jinsi ilivyokuwa ikionekana. Basi labda uambatane na mimi ili kuelekea katika meza mojawapo na kuweza kuwahoji wadau mbalimbali, wageni waliko walioshiriki katika sherehe yetu siku hii ya leo, ili waweze kutuambia mawili matatu kutokana na sherehe yetu. Karibu sasa tuweze kuona jinsi mambo yanavyokwenda na hii jinsi kila mmoja anavyoweza akaona. Karibu nifuate sasa ili uweze kuona namna ambavyo mambo yanakwenda. Karibu ili tuweze kuwafanya interview. Nitaanza na meza chache ambayo nitawafanyia interview ambayo tutaweza kurusha live huko ambako tutaweza kuonyesha wageni walikwa. Niweze kumuomba mtu mmoja wapo hapa kwa ajili ya kuweza kumuuliza maswali mawili matatu. Nitaweza kukuhoji kwa namna moja ama nyingine. Kaka, samahani sikufahamu, unaitwa nani ndugu yangu? Karibu.
Mimi ni Mtanzania.
Asante, ni Mtanzania. Nilikuwa nikipenda, mimi naitwa MC Kimodoa na shughuli ninayoifanya ni sherehe kama mlivyoiona, ni usiku wa Ponela pamoja na Upendo. Wao ndio wametuweka hapa siku hii ya leo. Tafadhali uniambie sherehe ya siku ya leo unaionaje? Karibu kaka.
Kwanza kabisa nimefurahi sana, sherehe nzuri, tumeweza kucheza vizuri, tumefurahi sana kwa kweli. Nafikia shughuli inayokuja, nitakapokuwa popote pale, nitapendekeza MC Kimodoa awe mshereheshaji wa sherehe hiyo.
Asante sana kaka na Mungu akubariki.
Asante. Mimi naitwa Aaron, ni muhusika katika sherehe hii na ni mwalikwa, na ndugu Mr. Ponela ni jirani yangu na tumekuwa karibu sana. Kwa hivyo tumefurahi sana kushiriki katika tukio hili la kuona namna ambavyo ndoa yao inakwenda kuimarika na jinsi wanavyoungana hivi, tunaamini wanaanza mianzo mizuri zaidi na maisha yatakuwa mema zaidi. Kwa hivyo tumefurahi kuwa hapa. Sherehe ni nzuri, tumecheza, tumefurahi. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa, tunashukuru Mungu.
Asante sana kaka na Mungu akubariki.
Mimi nashukuru sana kwa kweli, sherehe ni nzuri sana, lakini nafikiri imepambwa na MC Kimodoa. Kimodoa yuko juu sana. Kwa hiyo nafikiri sherehe nyingine tukipatikana tutamwalika MC Kimodoa tu atusaidie kwa kweli. Nashukuru sana.
Asante sana na Mungu awabariki sana. Uwepo wenu katika sherehe hizi basi ninaamini ni maandalizi mengine katika sherehe inayofuata. Lakini kuna ndugu pale ninafahamu ni Mr. and Mrs. Oseno bila kukosea. Labda unaweza ukaongea neno lolote kuhusiana na sherehe ya leo, ushauri namna yoyote ile kuhusiana na sherehe ya leo. Karibu.
Sherehe nzuri, imefana na inavutia. Nashukuru MC ameinogesha, lakini pia walioshiriki wamechangamsha sana, sherehe imependeza. Kwa hiyo tunafurahi, tu enjoy. Yeah, perfect. Hamna zaidi ya hilo kwa sasa. Lakini
Asante sana na Mungu akubariki. Harusi umeionaje?
Harusi ni nzuri, nimefurahi, imependeza.
Mi niseme tu kama nikiwa kama jirani, tunawatakia tu ndoa njema yenye amani na furaha, lakini pia wavumiliane na wajue pia kusameheana. Ni hilo tu.
Tunawapongeza, tunawatakia kila la heri. Mungu awabariki kwenye familia yao, wakafanikiwe, wakapate baraka nyingi. Tumefurahi kujumuika pamoja nao, tumefurahi sana. Ni sherehe nzuri. Mungu awabariki, hatuna lingine la kuwaelezea.
Asante sana. Labda Unamwonaje MC wa leo?
MC wa leo yuko poa sana, yaani MC Kimodoa umetisha.
Yuko poa.
Asante sana, naona mmependeza vizuri na Mungu awabariki. Na waume zenu waliowaoa nyie wazidi kuwatunza kama walivyowafanya siku ya leo. Asanteni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Amin. Amin. Basi labda tunaweza tukaangalia na meza nyingine kaka. Tunaweza ukazungumza neno moja mawili kwa ajili ya sherehe hii, umeionaje? Karibu.
Sherehe ni nzuri sana, imependeza. Tumeona idadi ya watu ambao hatukutarajia kuwaona. Kwa hiyo tunashukuru, tumeshaona sasa ndugu yetu Ponela yuko vizuri, ana watu ambao mimi sikutarajia kuona. Nilichukulia kama sherehe za kawaida, lakini sio ya kawaida. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Asante sana na Mungu akubariki. Labda niko na wachungaji ambao pia wanamchunga Ponela, au nikimaanisha kwamba wao ni ndio wanaomlisha Ponela chakula cha kiroho cha kila siku. Haleluya. Basi mnaweza mkazungumza maneno mawili matatu kuhusiana na sherehe, mmeionaje na namna ambavyo mliipenda na kuiona kwamba je, ikiwezekana basi atoke mwingine katika kanisa lenu, hata ikiwezekana Jumamosi afanye sherehe nyingine. Hebu niambieni mnaionaje sherehe siku ya leo mchungaji?
Sherehe kwa kweli imefana na tunatamani kuona kwamba vijana wetu wanaiga mwendo ambao Ponela na Pendo wameonyesha. Ni jambo la baraka sana katika maisha yao.
Asante sana na Mungu akubariki sana. Asante sana. I say, leo niko na maharusi wangu, mmoja anaitwa Mr. Ponela, Mateo Ponela pamoja na Upendo. Hawa ndio wameniweka hapa siku ya leo. Ni ukumbi wa Wikicha, unapatikana Banana karibu na airport, yaani njia panda ya kwenda Ulaya. Lakini siku ya leo wamenisababisha niwepo hapa kama unavyoona. Labda Mr., unaionaje sherehe yako hii ya siku ya leo? Karibu.
Sherehe naiona nzuri, sherehe nzuri, imependeza, mpambaji amepamba vizuri, MC umefanya kazi nzuri, watu wameburudika, mziki mzuri, imefurahi.
Asante sana. Labda kwa bibi harusi, neno lolote kutokana na sherehe yako ya siku ya leo?
Mi sina maneno mengi ila nimeshukuru, nimefurahi na Mungu awabariki sana kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Kwetu mmekuwa baraka kubwa. Asanteni.
Asante sana. Labda kuna patroni nawe ni kuhoji kidogo, unaonaje sherehe ya siku ya leo, au kama jinsi ulivyoiona sherehe, una neno lolote la kuweza kuongea?
Sherehe imefana na nimepata experience tofauti kidogo. MC umeipeleka shughuli chap sana ndani ya muda, tena tumebakiwa na muda mwingi na watu wamemaliza kula. Nimefurahi sana.
Asante sana. Shemeji, neno lolote kutokana na siku ya leo?
Mi napenda nikupongeze kwanza kwa sababu umeendesha sherehe kwa staili ya kitofauti sana. Yaani kuna vitu vipi ambavyo tumevizoea kwenye maharusi hatujaviona hapa. Vile vile ambavyo viko common, kwa una unique way ya kuendesha sherehe yako, kitu ambacho nime experience ndio harusi ya kwanza. Cha pili ni zaidi ya timekeeper. Mziki tumecheza mwanzo mpaka mwisho na muda umeenda exactly inavyotakikana. Hongera sana. Asante.
Asante sana. Mimi naitwa MC Kimodoa. Namba yangu ya simu ni 0717034474. Instagram 0717034474. WhatsApp 0717034474. MC Kimodoa, video production pamoja na picha za mnato, projector setup pamoja na screen tunazifunga katika maukumbi. Sherehe ya siku ya leo na namna matukio yalivyokuwa yakipangika, na wewe ndio photographer, hebu niambie.
Sherehe imependeza sana, imependeza sana jinsi ambavyo watu wameitikia kwenye ukumbi huu na jinsi sherehe ilivyoenda, imeenda vizuri sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Na ukitaka huduma hizi za video production, namba ya simu ni 0717034474. Dar es Salaam Airport Banana tunapatikana. Naitwa MC Kimodoa, MC na muziki, video pamoja na picha za mnato. 0717034474. Asante, asante sana.
Asante. Niko na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya usiku wa Pendo pamoja na Ponela. Labda niweze kukuuliza kitu kimoja, mwenyekiti wa kamati, sherehe ya siku ya leo uliionaje na mpaka sasa unaionaje? Unaongea na MC Kimodoa hapa, karibu.
Aise, sherehe ni nzuri sana kwa sababu sherehe ni kula, kunywa na kucheza. Yote yamefanyika kwa ufasaha na sherehe kwa kweli ni njema na watu wamefurahi. Kama sasa hivi tunaendelea kula chakula kama unavyoona. Kwa hiyo sherehe kwa kweli kwa ujumla wake ni sherehe njema na imefana sana.
Je, kuna mmoja ambaye uko naye hapa unafikiri unaweza ukampa mic akasema chochote kulingana na sherehe?
Ni kweli anaweza kusema chochote. Ninaye hapa ndugu yangu ambaye ni dereva wa gari ya maharusi. Anaweza akasema chochote. Karibu useme chochote kuhusiana na harusi hii.
Karibu kaka kwa ajili ya jambo lolote kutokana na sherehe ya siku ya leo. Unaionaje na jinsi ilivyokwenda mpaka hapa tumefikia hapa? Karibu baba.
Sherehe ni watu, sherehe ni watu, lakini sherehe ni kula, kunywa na kufurahi.
Asante.
Watu wamekuja, watu wamekula, watu wamekunywa na watu wamefurahi. Kila kitu kimefana. Kwangu mimi sherehe imefana, imependeza. Tumwombe tu Mungu kwamba wale waliooana leo, Mungu awajalie maisha marefu na kila la heri.
Asante sana. Unaongea na MC Kimodoa 0717 034474. Napatikana Dar es Salaam, Tanzania, Airport Banana Ukonga. Namba yangu ya simu 0717 034474. MC Kimodoa, video pamoja na picha, MC pamoja na muziki. Asante sana, asante. Asante. Niko na rafiki yangu tunafanya kazi pamoja. Yeye anashughulika na mambo mengi mengi kidogo. Pia labda niweze kukupa nafasi kujieleza ni kitu gani unakifanya. Kabla ya hapo, unaongea na MC Kimodoa kama unavyojua. 0717 0344 74. MC na mziki, video pamoja na picha za mnato. Karibu kwa huduma ambayo unaitoa. Karibu.
Asante, naitwa Ana. Katika shughuli ya leo nimepamba pamoja na kulisha chakula ambacho kama unavyoona watu wanaendelea kupata chakula.
Yeah.
Napatikana kwa simu 0715751924. Karibu tukuhudumie.
Asante, tunapatikana Ukonga, Dar es Salaam, karibu na Airport Banana. Namba ya simu 0717034474. MC Kimodoa, video pamoja na picha za mnato, MC na mziki. Asante sana, asante sana. 0717034474. Natokea Dar es Salaam, karibu na Airport Banana, Dar es Salaam. Asante sana. Shukuru sana. Niseme tu kitu kimoja kwamba MC Kimodoa anashukuru sana kwa namna ambavyo umetutembelea, na msisahau kututembelea katika peji zetu za Instagram pamoja na Facebook MC Kimodoa, video pamoja na picha za mnato. Lakini usisahau kutembelea peji za Pangasherehe ambazo zitakuwa zikikuonyesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya mji wa Dar es Salaam pamoja na viunga vyake. Alamsik Benoi. Naitwa MC Kimodoa, niko na rafiki yangu hapa anatokea sehemu maalum ambayo ni kikundi maalum inaitwa Pangasherehe. Hapa tunaendelea kurusha katika mitandao ya kijamii mbalimbali na sherehe hii inakuwa ikifana live. Naitwa MC Kimodoa. Wiki ijayo nitakuwa niko Coco Beach kwa ajili ya usiku wa Mariamu pamoja na Joseph. Hao ndio watatuweka pale Coco Beach kwa ajili ya kurindima siku hiyo. Ukinihitaji basi namba ya simu ni 0717034474. Instagram 0717034474, WhatsApp 0717034474. Naitwa MC Kimodoa, MC na muziki, video pamoja na picha za mnato. Nifuate, nikufuate, tufuatane. Rindima.